Katika hizi mechi za mwisho unaona wakiendelea kuwa na consistency hiyo hiyo ya kuhakikisha wanabeba, ukiangalia kwa upande wa Chama, ukiangalia kwa upande wa Fei na kama kwa hapo kwa Allan Okello kama ambavyo umesema.
Mimi sitaki kumcompare Allan Okello na Chama, sitaki kumcompare Allan Okello na Faisal. Mimi nahitaji Allan Okello acheze yeye kama Allan Okello kwa sababu ndio kwanza ana miezi 6 kwenye Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo nikisema nitengeneze comparison na Chama nitakuwa naukosea mpira. Allan asimame kama Allan na yeye mwenyewe asijivike kinyago na mtu yoyote. Afanye hiki anachokifanya kama nyuma yake kama vile hakuna mtu ambaye analinganishwa naye. Mimi naamini bado Starboy ni kijana mdogo, na hata Dar es Salaam Young Africans nawaomba management ya Yanga, naamini kabisa kwamba president na jopo lake zima, nazungumzia management ya Dar es Salaam Young Africans, ni viongozi smart na ni vijana ambao wanakuwa wana model football, wanajua jinsi gani ya kufanya. Kama wana mkataba mdogo na huyu Janki, wamuongeze mkataba. Kama na miwili basi wampe hata mitatu au na mitano. Kama na mmoja angalau wampe minne abaki na mitano, kwa sababu hii ni pesa. Kama ni pesa, mpira sasa hivi ni pesa. Unapo invest kwa kijana kama huyu, kwa kitu ambacho anakifanya, age yake ana uwezo wa kuichezea Yanga zaidi ya miaka 7 mpaka 6, na hii ni pesa. Vipo vilabu vingi ambavyo vinahitaji kusajili vijana ambao wanatengeneza project yao na vijana. Huwezi kwenda sasa hivi na project ya miaka 4 5 ukaenda na mtu mwenye age ya miaka 35. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza project lazima uende na umri wa mchezaji ambaye ni young, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini uongozi wa Yanga, Allan Okello, hii ni pesa. Na waomba management ya Yanga wajaribu kuitengenezea project yake nzuri, kama ana mkataba mdogo wajaribu kuuboresha, ili mimi naamini miaka si mingi kuna timu zitakuja.
Nani atamzuia Young Africans? Ana unbeaten mpaka sasa hivi, Coast ambao walitarajiwa labda wangempa ushindani mgumu, lakini unaona Young Africans anazidi kuchanja mbuga.
Katika vilabu 16 vya ligi yetu NBC Premier League, Dar es Salaam Bank, Dar es Salaam Young Africans peke yao ndo hawajapoteza mechi. Si unaelewa? Kwa hiyo hii ni ya beaten nafikiri kama sio 51, kitu kama kwenye kumbukumbu yangu. Yanga kwenye ligi hawajafungwa mechi ya aina yoyote. Kwa hiyo ni namna gani wanatisha. Hata wewe ukiwa opponent unataka kuingia kucheza Dar es Salaam Young Africans, lazima ujitathmini. Mtu ambaye ana upinzani mkubwa na Yanga ni Simba. Simba ameshindwa kumfunga Yanga. Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba kuna mtu wake wa karibu ambaye wanashabihiana nje ya uwanja na ndani ya uwanja ameshindwa kumfunga, je, mimi ni nani? Kwa hiyo lazima ujitathmini kabla hujakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Hilo ni onyo ambalo mimi nalitoa kwa vilabu ambavyo bado havijakutana na Yanga.
Huyu ndio kocha tulikuwa tunamtaka sisi. Moalin ameonekana kwenye mpira wa nchi hii, ameonekana akiwa KMC, ameonekana akiwa Azam FC. Anakuja tu Yanga siku ya kwanza, ameonekana ameachiwa timu, tumeshinda 6 dhidi ya Ken Gold. Huyu ndio Pep Moalin tunayomtaka sisi.
Wa mwanzo mwisho leo mlikuwa hamna.
Yaani huyu kocha angekuwepo zile mechi back to back za Simba, saa hizi Mangungu kelele zingekuwa nyingi. Yaani Simba washukuru Pep amechelewa kuja kwenye hii timu ya Yanga. Moalin anajua mpira vibaya. Sasa yeye ndio kocha tunamtaka. Mechi ya leo mmemwona Shwabui anakaba, anashambulia, anakaba, anashambulia. Mechi ya Dodoma Jiji mtamuona Faridi Musa amezaliwa upya. Mechi inayokuja ya FA ya JKT Tanzania kwenye shamba la mpunga mtamuona Kibwana Shomari. Huyu ndio kocha ambaye tunataka kila mchezaji ajihisi ni sehemu ya mafanikio ya timu, ni sehemu ya timu. Na kwa huyu kocha anavyoelekea, kama hizi mechi zote zilizobaki akitupa unbeaten ya 50 akafikia rekodi ya Nabi ya unbeaten 49, aachiwe timu msimu unaokuja kwa kiwango hichi cha Pep, kwa sababu ni kocha anasifiza kuwa head coach.
Nyie hamchelewi nyie.
Salamu hizi tunatuma kwa Engineer Hersi. Kama itakupendeza huyu Moalin aachiwe timu msimu unaokuja, aongezewe wachezaji wa kutosha. Tena hata tusiangalie kwenda kutafuta wachezaji mbali, wachezaji wako hapa hapa Tanzania. Singida pale kuna wachezaji wetu tunawasubiri, tukichungulia chungulia pale
Bwedo
TRA kuna wachezaji tunawasubiri. Sasa Chobwedo akija Yanga ta struggle, kwa sababu kuna Faridi Musa hapa katikati, moto atauwasha.
vipi?
Kuna Pacome Zouzoua kwenye winga, Max Nzengeli muda huo kumbuka anajua kucheza kama winga.
Akienda kule
Allan Okello anaweza kucheza kama winga. Akienda Simba atapata nafasi, ila kwa Yanga hawezi akapata nafasi. Ni mchezaji mzuri na daraja lake ni daraja kubwa, lakini hana nafasi ya kucheza Yanga. Hana nafasi ya kucheza Yanga. Ni mchezaji mzuri tunamheshimu, na jana alitaka kutapisha watu dagaa pale Sheikh Amri Abeid Kaluta, lakini kwa Yanga hii hatuna nafasi ya Chobwedo. Engineer tuongezee wachezaji, amwache Pep Moalin, kwa sababu sio lazima kocha awe mweupe, kwa sababu kuna watu tumekariri kocha lazima awe mweupe. Miskovic Simba pale wamepita makocha karibu watatu, hakuna anayemzidi uwezo Selemani Matola, ila kwa sababu Matola ni ngozi nyeusi, unamuona sijui amekuja Pantev, sijui amekuja Robertinho, sijui amekuja Sven van der Broek. Engineer ampe timu Mwalimu.
Tumalizie Kevo. Baada ya Simba kutangaza uwanja wao kwamba wanarudi hapa KMC, wamesema kwamba na huku kama vile hawataki, wanataka kwenda Amani. Hicho taarifa
Sasa Simba ni mfamaji, aishi kutapatapa. Wakati ligi inaanza alikuwa niko naye Chamazi, akawahi akaja KMC, akakimbia KMC akaenda Isamuhyo kwenye shamba la mpunga. Wamelitetea wachambuzi pichi nzuri, wameenda wameweka mpaka video zao portrait ili kuonyesha tu umma kwamba uwanja ni mzuri. Wamecheza mechi moja baada ya dabi, uwanja umewashinda. Wachezaji wanaanguka kila wakidribble mipira haiwezi kufanya dribbling. Sasa hizi wamehamia hapa KMC. Sasa hapa KMC unapokuja ndio tunavyokupokea. Nasikia washaandika barua kwenda kwenye shirikisho la soka la Zanzibar, wanaomba kwenda Unguja. Sikufichi meno mpaka ligi inaisha, Simba watakuja kuibukia Majimaji Songea. Kwa hii tabia ya wao kuwa mama uwanjani, kuna siku wataibukia Majimaji kule Songea, kama sio Majimaji Songea, wataibukia katika dimba la Samora pale Iringa. Mkiwafumbia macho hawa mpaka msimu unaisha, watakuwa na viwanja vya nyumbani 9.
onye,
Wana tabia kama za mwanamke shangingi.
maana wamesema wao kwamba ndio wanamalizia
Bwana, wale ni mshangazi. Jeshini kule wameona biashara hakuna, acha waje kudanga mjini. Mjini hapa patawashinda, wataenda kula urojo. Urojo ukiwashinda sasa, wataenda kule Mbinga.